Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la taqumu saa, hakita simama kiyama hatta yuqbadha alilmu, mpaka ichukuliwe ilmu. Kiyama hakiwezi kusimama mpaka ichukuliwe ilmu. Hizo ndio ashrati saa, hizo ndio alama za kiyama. Watakthuru zalazilu, na yatakuwa mengi matetemeko. Wayataqaraba zaman, na zitakurubia zama. Na hii hadithi, kuna hadithi inayoipa nguvu, yanasema la taqumu saa hatta yataqaraba zamanu, hakitasimama kiyama mpaka zama zikurubiane. Fatakunu sanatu kashahri washahru kaljumaa waljumaa kalyaum walyaumu kassaa wassaa kadharmatun minan nar. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakitasimama kiyama mpaka zikurubiane zama, zisogeleane zama zile. Utakuwa mwaka kama vile mwezi, na mwezi utakuwa kama vile lijuma, maana wiki, sawa. Na jumaa moja litakuwa ni kama vile siku, na siku itakuwa ni kama lisaa, na saa itakuwa ni kama vile kaa la moto kule kuzimika kwake. Sawa. Ai kazamani iqadu dharmatu minan nar. Sawa. Kwa hiyo hadithi inaendelea, asema wayataqarabu zaman, wayataqaraba zaman, zitakurubiana zama. Watadhharu lfitanu, na zitadhihiri fitna. Zitadhihiri fitna mbalimbali. Wayakithura lharaju, na yatakuwa mengi mauaji. Wayakithura lharaju, na yatakuwa mengi mauaji. Wa huwa alqatlu, alharaju huwa alqatlu, sawa, ndio mauaji yenyewe. Hata yakthura fikumul malu fayafidh, mpaka zitakuwa nyingi kwenu mali, zitakuwa zinamiminika, manake zitabubujika mali. Kwa hiyo hadithi hii kwa upana wake imeweza kueleza ashratu saa, alama nyingi za kiyama. Ya kwanza, an yuqbadha alilmu, ni kuchukuliwa ilmu. Na kuchukuliwa ilmu itachukuliwaje? Ni kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inna Allaha la yaqbidhu alilma intizaan, hakika Mwenyezi Mungu haichukui ilmu kwa kuivua kama anavyovua nguo mtu, sawa, bali anaichukuaje? Yaqbidhu biqabdhi lulamai, anaichukua ilmu kwa kuwaua wale wanachuoni. Shekhe anapokufa shekhe yoyote, basi ni kwamba ilmu yake ameondoka nayo, hata kama alikuwa na wanafunzi wengi na nini, na akatokea mtu mkamuona amekaa naye muda mrefu miaka 20, lakini bado hajammaliza. Hii ilmu yetu ina tabia ya kutokumalizika. Umsome shekhe mpaka umalize, hili jambo linakuwa ni adimu, halipatikani, kwa sababu shekhe akifa amekufa na mambo yake, amekufa na ilmu yake. Mwanafunzi naye aliyekaa na shekhe hawezi kuwa kammaliza, yule naye atakuwa ataonekana, lakini akifa naye kwa itadidimia mpaka mwisho wa hadithi. Anasema watakuja kufanya watu wa viongozi wajinga, Fadhallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na watapoteza watu. Kwa hivyo hizo ndio dalili za kiyama. Nyingine, wayakthuru lharaju, mauaji kama unavyoona. Ndio hadithi nyingine ya Mtume anayosherehesha anasema zitafika zama mpaka mtu atauliwa hajui kilichomuua maskini, na ule aliyeua naye hajui kwa nini kaua. Ni kama hivi vita vinavyoendelea huko nchi za wenzetu. Mtu mmoja anapiga bomu anaua watu 100 kwa siku moja. Kuna mtu hajui hata kwamba kuna kitu ameuliwa kwa nini, anakosa gani hajui. Na hata yule naye aliamrishwa, hebu wewe piga, kaamrishwa na serikali yake ya nchi yake. Akija kuuliwa kwa nini umeua, anakosa jawabu. Basi zama ndio hizi ambazo tulizokuwa nazo kwa leo. Sasa tuishie hapo, wallahu rasulu aalam.